Sifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media, nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Wito Wangu, kipindi ambacho kinakupa historia ya mapadre, watawa, lakini pia na maaskofu, safari yao ya wito, watuelezee ili basi na wengine waweze kuwa ambao wanaweza kuvutiwa na safari hiyo waweze kuenda katika madaraja hayo matakatifu. Nitakaye kuwa na kuongoza siku hii ya leo katika kipindi hiki ni mimi Ibrahim Gores, na nikusihi tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Baba,
Milele amina.
kabla hatujaanza kipindi chetu, nikukaribishe tuweze kufungua kipindi kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo ambayo unatujalia. Tunaomba Roho Mtakatifu abariki yote tunayoyafanya, yote yaweze kuwa na kibali cha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wokovu wetu sisi na kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Naam, Baba, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana, asante.
Cha kwanza kabisa, wengine watakuwa wanasema sura hii tumeiona hivi karibuni, hebu kidogo hata jitambulishe kidogo basi ili waweze kusema kwamba kweli ndiye.
Mimi naitwa Padre Lazarus Msimbe. Nilikuwa msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Sasa hivi karibuni nimepata uteuzi kutoka kwa Baba Mtakatifu Francis kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro.
Labda tuambie kwanza tukupe hongera ya kupata uteuzi huo, lakini pia tuambie wewe binafsi taarifa hiyo ulipokeaje na wewe unajisikiaje sasa kuteuliwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro baada ya kuwa msimamizi wa kitume takriban miaka miwili, sio?
Miaka miwili na miezi mitatu hivi.
Ndio.
Ndio. Kwa kweli uteuzi huu mimi nimeupokea kwa hisia kuu mbili.
Ndio.
Hisia ya kwanza ni huzuni au uchungu kidogo, kwa sababu ya changamoto ambazo nimekumbana nazo katika jimbo hili kwa kipindi hicho cha miaka miwili na miezi mitatu hivi. Kumekuwa na changamoto nyingi nyingi sana, ikiwa ni pamoja na changamoto za kiuchumi, lakini pia changamoto nyingine za kichungaji. Kwa hiyo nilipopata taarifa hiyo kidogo niliingiwa na huzuni na uchungu kwa sababu ya changamoto nilizokutana nazo, na ninaona sasa kumbe hizi sio za muda tena, kwamba nilikuwa nasimamia nilifikiri kuna mwisho wake, kumbe sasa nateuliwa moja kwa moja. Maana yake ninaona kwamba sasa naendelea na changamoto zile nitaendelea kupambana nazo.
Ndio.
Hiyo ilikuwa hisia ya kwanza ya huzuni au uchungu. Hisia ya pili, nilijawa na furaha kwa sababu nimetambua sasa kama Baba Mtakatifu ameniamini niweze kuendelea kuliongoza hili jimbo sasa kama askofu, ina maana kwamba wameona ninachofanya labda kinasaidia katika uchungaji kwenye kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo nikajisikia furaha ya kuaminiwa kwamba nimeaminiwa. Kwa hiyo nimejisikia furaha, lakini pia nimejisikia furaha kwa sababu nimeona pia Mungu yupo. Kwa hiyo pamoja na changamoto ambazo nakabiliana nazo, na furaha hiyo hasa kwa sababu ya watu wananiombea. Watu wananiombea na wako pamoja nami. Hiyo imenitia furaha moyoni mwangu.
Naam, na kidogo tumeona kitu ambacho hakijatokea mara nyingi kwamba padre anapewa jimbo kuwa msimamizi wa kitume. Mara nyingi tumekuwa tukiona labda askofu mkuu wa metropolitan ile ndo anapewa asimamie jimbo husika, kama aidha askofu Mungu amemuita au amestaafu. Ilikuwaje mpaka kwamba wewe kama padre ukapewa jimbo hili kulisimamia?
Siwezi kueleza kwamba ilikuwaje kwa sababu sijui Baba Mtakatifu aliponiteua kusimamia jimbo alitumia vigezo gani, lakini tuseme kwenye sheria ipo mtu kuteuliwa, padre kuteuliwa kusimamia jimbo kama msimamizi wa kitume, lakini ni mara chache sana inatokea, hasa kwa mfano ilivyotokea hapa Morogoro kwamba yupo askofu wa jimbo tayari lakini anakuwepo msimamizi wa jimbo katika jimbo ambalo tayari kuna askofu.
Ndio.
Hilo hata mimi limenishangaza, na hata niliweza kumuuliza balozi wa Baba Mtakatifu kwamba hiyo application yake itakuwaje, lakini aliniambia kwamba kwenye sheria ipo, ila haitokei mara nyingi, ni mara chache inatokea padre kuteuliwa kuwa msimamizi wa jimbo. Inatokea mara chache, lakini ipo kwenye sheria.
Hongera sana na hiyo mara chache hiyo na wewe imekuja kutokea kwako.
Ndio.
Lakini pia tumekuwa tukiona na mimi nimekuwa nimekisikia mara nyingi kwamba wanasema mtu kishakuwa monsinyori huwezi kuwa askofu. Hii imekaaje? Maana pia mimi nilikuwa sijapata jibu la uhakika, watu wananiambia tu ukishakuwa monsinyori huwezi kuwa askofu.
Hili jambo si rahisi kusema kwa sababu mtu kuwa askofu ni Roho Mtakatifu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye anayeteua. Kwa hiyo huwezi ukapanga kwamba huyu kwa sababu ni monsinyori hawezi kuwa askofu. Wapo mamonsinyori ambao wamepewa kwa heshima ya pekee na Baba Mtakatifu kama monsinyori, lakini bila kukabidhiwa jimbo.
Ndio.
Hiyo inatokea, lakini hiyo haizuii mtu kuwa askofu kama kanisa likiamua kumteua kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Yeah.
Moja, nikurudishe nyuma kidogo. Moja ya siku muhimu sana katika ulimwengu huu ni tarehe 27 Disemba mwaka 1963 ambapo kitoto kichanga kilizaliwa ambacho hatukujua huko mbeleni atakuja kuwa nani.
Ndio.
Hebu kidogo unaweza kutupa historia yako kwa ufupi tangu ulivyozaliwa, maisha ya nyumbani, wazazi, mpaka ulivyoenda shule, mpaka ukapata ile hamu ya kumtumikia Mungu katika wito wa upadre.
Yeah, nilizaliwa kweli tarehe 27 Disemba 1963 katika kijiji cha Homboza, parokia ya Mlali, mkoa huu wa Morogoro. Basi nilipozaliwa, nimezaliwa na baba yangu Vitalis Shomari Mkamate na mama yangu Francisca Pascali Makenge. Ya hawa ndio wazazi wangu ambao walinilea tangu mwanzo, na kwa kweli mpaka nilipofikia umri wa kupokea Ekaristi ya kwanza ndipo nilipo manake mpaka nimebatizwa sikuwa najua, bado nilikuwa mdogo mno, na baadaye nikapokea komunyo ya kwanza, ndio nikaanza kujisikia zaidi na kupata ufahamu zaidi, ndio.
Ndio.
Na basi nilikaa na wazazi na malezi yao yamenisaidia sana, hasa baada ya kuanza shule ya msingi ya shule ya msingi Homboza ambayo nilisoma kuanzia 1973 mpaka 80.
Ndio.
Katika kipindi hicho mambo mengi yalitokea kidogo ambayo yamenipa mwanga pia masomo, lakini pia kulikuwa na desturi za kabila letu la kuingia kwenye jando na kule kuna malezi yake mazuri sana ya mila na desturi za kabila letu ambazo zimenijenga katika pia kuhusiana vizuri na watu.
Ndio.
Na nilianza kupata wito hasa nilipokuwa darasa la 6, na ni kwa sababu nilikuwa natumikia misa. Nilikuwa natumikia misa na vijana wenzangu. Kwa hiyo ile hali ile ya wito ilianza pale hasa Nilipokuwa natumikia misa, ninapomuona padre anasali misa nilikuwa navutiwa sana, hasa wakati anapoimba. Misa ile ya kuimba ile ilikuwa inanivutia sana.
Ndio.
Na kwenye kutumikia nilikuwa napenda sana kupiga chetezo, kwa sababu yani tendo lile linafurahisha, yani unapuliza ule moshi, ilikuwa inanifurahisha sana jambo lile.
Na ile sauti inapiga ka.
Ya kupiga chetezo ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linanifurahisha, na tulikuwa tunagombana na wenzangu kwamba mimi naomba nipige chetezo mara kwa mara akija padre. Basi hapo ndio nilianza kupata wito hasa. Na kabla hatujamaliza darasa la saba, yani tulipoingia darasa la saba, sasa paroko alituambia kabisa kwamba wanaopenda kwenda seminari basi wajaze fomu. Na mimi kwa kweli nilikuwa namba moja kati ya wale walio, tulikuwa sita. Tumechukua fomu pale, tumezijaza, tukazipeleka, wakatuita kwa interview, tumefanya, na ilikuwa ni kwamba tujiunge na St. Peter's Seminary, seminari ya jimbo la Morogoro. Basi baada ya kufanya interview tulikuwa sita kutoka kule Homboza. Kwa hiyo wakachaguliwa wanne, sisi wawili, wakatuambia tusubiri mwaka unaofuata. Wakasema kwamba waliochaguliwa kwenda seminari ni wengi sana mwaka huu, nyinyi wawili sio kwamba mmeachwa kabisa, isipokuwa msubiri mwaka ujao, kundi la mwaka ujao. Basi jambo hilo liliniumiza sana. Niliumia mpaka kulia machozi kabisa, na nakumbuka kabisa mama yangu mdogo amenibembeleza. Yani wakati nalia kabisa amenibembeleza, akaniambia, mwanangu usilie, kila mmoja Mungu amempangia jambo lake. Kwa hiyo usihofu wala usilie mwanangu. Amenibembeleza mpaka akanipa na chakula. Kwa hiyo nikatulia baadaye basi. Kwa hiyo wale wenzetu wanne walikwenda wamejiunga na seminari ya St. Peters. Mimi sikupenda kusubiri mpaka mwaka unaofuata. Nikajaribu kumwomba paroko na ushauri kwa waseminari wengine. Wa paroko akaniambia kwamba yapo mashirika ya kitawa na ambayo unaweza ukajiunga ukawa padre vile vile au mtawa. Basi nikamwambia nitafanyaje sasa, akanipatia kitabu cha miito. Nikiona kile kitabu nikaona anwani mbalimbali za mashirika mbalimbali, lakini mimi nimevutiwa na jina tu, jina la Wasalvatoriani, shirika la Mungu Mwokozi. Nikaona sasa kama hili ndio shirika la Mungu Mwokozi, mimi niende hili hili shirika la Mungu hili Wasalvatoriani. Jina lilikuwa linanivutia sana. Nikaandika kwao maombi na kwa kweli wakanipokea. Wakati ule alikuwepo Father Eugene Reshlinski, Mpoland, misionari, ndiye alikuwa mkurugenzi wa miito.
Ndio.
Alinijibu bila kuchelewa. Ni ajabu kweli. Na kwa kweli niliondoka mwaka ule ule, sikuweza kusubiri tena kwenda St. Peter's Seminary. Kwa hiyo ndio maana nimejiunga na Wasalvatoriani.
Okay. Safi kabisa.
Ndio.
Na labda sasa ulivyoenda kujiunga na Wasalvatoriani, hiyo safari ilikuwaje? Na wale wanne ambao walienda St. Peters wenyewe mlikuja kukutana baadaye au ilikuwaje?
Kwa kweli tuseme ukweli, wale wenzetu waliokwenda St. Peter's Seminary wote hawakufikia hata form 6 hawakumaliza. Watatu walipomaliza form 4 hawakufaulu vizuri, kwa hiyo hawakuendelea na high school. Mmoja alifaulu akaendelea na high school, lakini hakuweza kumaliza form 6 kwa sababu ya pass marks, kwa sababu shule yetu ya msingi Homboza haikuwa kwa kweli na msingi mzuri sana. Kwa hiyo walishindwa kwenye mitihani hii ya mihula, kwa hiyo hawakuweza wote wanne hawakuweza kufikia. Lakini sisi wawili ambao tulikuja kwenda kwa kujiunga na Wasalvatoriani, kwa kweli tuliendelea vizuri kule walipotupokea, tukaanza malezi ya utawa, lakini baada ya muda mwaka mmoja hivi wakatupeleka kwenye seminari ya Wabenediktini Hanga, Songea. Tukasoma form 1 mpaka form 4. Baada ya pale tukaenda form 5 mpaka form 6, lakini baada ya malezi ya unovisi na kufunga nadhiri ndio tukaenda form 5 na form 6 tukamaliza. Tulipomaliza form 6 tukapewa mwaka mmoja wa probation wa malezi. Mwenzangu ndio aliacha shirika akajiunga na jimbo la Morogoro.
Okay.
Ndio ni padre Kwa kweli huyu ni Padre Octavian Msimbe ambaye sasa ni padre wa jimbo la Morogoro, ni paroko wa parokia ya Kihonda.
Ndiyo.
Yeye tu ndio tulikuwa tumejiunga naye kwa Wasalvatoriani, lakini mwenzangu alikuja akaacha baada ya form 6.
Ndiyo.
Mimi nikaendelea. Baada ya pale manake baada ya mwaka ule wa malezi nikaendelea na seminari kuu. Kumbe tulipoenda seminari kuu Kibosho falsafa miaka miwili, ndio nikakutana tena na Father Octavian Msimbe, naye alipelekwa na jimbo la Morogoro kwenda kusoma falsafa, tukakutana tena kule na tukaendelea, tukamaliza falsafa, tukaenda kujiunga na seminari ya Kibosho 1993. Baada ya kumaliza 93 kule Kibosho tukajiunga na Segerea seminari 93 hiyo hiyo Julai ndio.
Dar es Salaam.
Segerea seminari tumejifunza teolojia miaka 4 mpaka 1997, 96 tukaenda uchungaji, 97 tukarudi, 1998 tukapata upadrisho. Ndio.
Na kidogo nikurudisha nyuma, familia ilikuwa na ile reaction gani baada ya kuambia sasa mimi nataka kuwa padre?
Ya tukianza kabisa mwanzoni, wito wangu unaasili kwa sababu babu yangu anaitwa Mzee Pascal Makenge. Huyu alitumwa na wamisionari kutoka Mgeta kwenda kufundisha dini kwenye kijiji cha Homboza kwa sababu hakukuwa kabisa na dini kule. Kwa hiyo alitumwa babu yangu huyo Mzee Pascal Makenge kwenda kufundisha dini katika kijiji cha Homboza. Kumbe alipofika Homboza ndio akajenga makazi huko huko. Kwa hiyo mama yangu ndio alikuwa mtoto wa kwanza wa babu.
Ndio.
Kwa hiyo mama yangu alikuwa ni mwanakwaya kadiri alivyonisimulia yeye mwenyewe. Na tuseme alisoma chuo cha Muhonda hapa. Muhonda kulikuwa na chuo kimoja cha wasichana. Alisoma hapo na aliniambia kwamba alitaka pia kuwa mtawa, yani sister. Lakini basi ikatokea ilivyotokea, akaja kuolewa. Kwa hiyo wito ulianza hasa na hasa mama yangu alivyokuwa ananilea na hata baba. Lakini hasa hasa kabisa ilipotokea sasa naenda kujiunga na shirika la Salvatoriani. Na hata kabla ya hapo niliposema nataka kujiunga na seminari, nataka kuwa padre, mama pamoja na baba waliniambia wazi kabisa, kweli hicho kitu unachotaka kwenda ni lazima uchague wewe, kitoke kwenye moyo wako, usisukumwe na mtu mwingine yoyote. Kweli kama unachagua, sisi tunakuruhusu, sisi tunakuruhusu. Na mama ndio alinionya sana, akasema kama kweli unachagua kuwa padre, ufahamu kwamba mapadre hawaoi. Na maana yake toka mwanzo ujue kabisa toka mwanzo kwamba wewe maisha unayochagua ni hayo, sio ya ndoa tena. Kwa hiyo uamue kabisa na uheshimu chaguo lako. Chaguo lako utakalolichagua hilo ulitunze. Kama unataka kuwa padre, basi ukaheshimu padre wako, na sisi wazazi wako tunakuruhusu bila shida.
Tarehe ya 21 Juni mwaka 1998 nadhani ilikuwa ni sherehe ya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili. Siku hiyo ina kumbukumbu gani nzito katika maisha yako?
Naomba urudie tarehe 21 mwezi Juni mwaka
Juni 1998.
98 ni siku ambayo nilipata upadrisho.
Hebu tuambie kidogo hiyo siku, kwa sababu katika hiyo siku kuna kuwaga na matukio mengi. Kuna wengine wanasema kwamba katika tukio zito kwenye pale unapolala litania inasomwa, mwingine anakuwa yuko mbinguni kabisa. Wewe upande wako hiyo siku matukio gani ambayo sana sana kwenye misa yalikugusa zaidi na uliona kabisa kwamba ni Roho Mtakatifu ameniita niwe padre?
Ya matukio hasa mawili yalinivutia siku hiyo ya upadrisho. Labda nikianza kusema kwamba nilikuwa na hamu, yani ilikuwa ni hamu ya moyo wangu kuwa padre.
Ndiyo.
Na kwa kweli ilitakiwa tupate tarehe 20 mwezi wa 6. Lakini kumbe aliyekuwa anatoa upadrisho huo ni Kardinali Pengo, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Kumbe yeye amechelewa siku moja, kumbe ni wakati huo huo yeye alikwenda kupewa ukardinali kule Roma. Kwa Kwa hiyo alichelewa siku moja na akatuambia badala yake tutafanya upadisho tarehe 21. Kwa hiyo tulisikitika tunachelewa kwa sababu tulikuwa na hamu sana ya kupata upadre, lakini tulifurahia pia kwamba kumbe tutapewa sasa sio na askofu bali kardinali ndiye atakayetupa sisi upadrisho. Kwa hiyo tukafurahi, ikawa ile siku iliyofuata. Lakini basi kwenye misa ile kilichonifurahisha sana ilikuwa ni kuwekewa mikono kichwani. Lakini lingine ni kupakwa mafuta. Hayo matukio mawili yalinigusa sana na ndio yaliniaminisha kwamba sasa hapa ni Mungu mwenyewe na kwa njia ya Roho Mtakatifu nimepewa daraja la upadrisho. Nimejisikia raha sana katika misa ile. Hayo matukio mawili yalinifurahisha, kuwekewa mikono kichwani na kupakwa mafuta.
Ulivyokuwa unawekewa sasa mikono kichwani, unajua pale ulikuwa bila shaka ulikuwa umefumba macho, ni nini kilikuwa kinakujia kichwani mwako sasa?
Kichwani mwangu, yani kilichokuwa kinanijia ni kwamba sasa kumbe ile hamu ya moyo wangu inatimilika ya kuwa padre.
Kama huamini hivi.
Yani kwamba ile hamu ya moyo wangu kumbe sasa napowekewa mikono hivi na kupakwa mafuta, yani hamu ya moyo wangu inatimilika ya mimi kuwa padre. Nilijisikia raha sana. Ndio.
Kama mwanashirika la Mungu Mwokozi, tunatambua kwamba baada ya kupata sasa upadre unapangiwa kufanya kazi za kitume katika parokia na majimbo mbalimbali. Wewe kwa upande wako ulifanya utume katika parokia gani na majimbo gani?
Ya mara tu baada ya upadre nilipangiwa parokia inayoitwa Lukuledi. Parokia moja ipo katika mji mmoja wa Lukuledi kule jimbo la Tunduru Masasi, kama paroko msaidizi. Lakini kumekuwa na mawazo ya wale wakubwa wangu kunipeleka masomo Roma, kwa sababu nilikuwa napenda sana mziki wa kanisa. Nilikuwa ninacheza kinanda na nota nazijua vizuri, kuimba napenda. Wakubwa wangu waliona kwamba niende nikasomee muziki na liturujia, lakini kwa sababu ya uhaba wa mapadre wazalendo wakati ule tulikuwa wachache, wakaniomba hata mwaka mmoja ule sikumaliza ile parokia ya Lukuledi. Nimekaa kama miezi 9, wakaniomba niwe mlezi wa seminari hapa Morogoro Jordan sasa hivi. Wakati ule ilikuwa seminari kuu ya watawa ya Wasalvatoriani. Basi pamoja na kuwa mlezi wa waseminari hao, waliniomba pia kuwa mkurugenzi wa miito. Kwa hiyo wakapostpone wazo langu lile wazo la kunipeleka shule. Wakaliacha, wakasema basi tu kwa sababu ya uhaba wa mapadri tunaomba ufanye kwanza kazi hizo ambazo nimeendelea nazo kwa muda miaka 3 hapa Morogoro kama mkurugenzi wa miito na mlezi wa seminari toka mwaka 2000 mpaka 2002 wakaniteua Wasalvatoriani kwenda kuwa mlezi wa wanovisi kule jimbo la Tunduru Masasi. Unovisi upo sehemu moja inaitwa Nakapanya. Kule usishangae majina ya kusini, kuna majina mengine ni na mbwa na nguruwe, lakini mimi nilikuwa Nakapanya.
Ndio.
Kwa hiyo pale ndio kuna novitiate yetu, malezi ya wanovisi. Pale nimekuwa kwa miaka 3 nikiwalea wanovisi.
Ndio.
Lakini baada ya hapo wakanichagua kuwa mkuu wa province ya Wasalvatoriani kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo toka mwaka 2005 sasa wamenichagua kuwa mkuu wa Wasalvatoriani kwa hapa Tanzania. Kazi ambayo nimeifanya kwa miaka 3. Nilipomaliza kadiri ya sheria miaka 3 kunakuwa na mkutano tena na uchaguzi. Wakanichagua tena kufanya tena kwa miaka 3 mingine kuwa mkuu wa Wasalvatoriani hapa Tanzania. Kwa hiyo nikaendelea mpaka 2011 nikamaliza miaka 6.
Ndio.
Na baada ya kumaliza kipindi kile basi akachaguliwa provincial mwingine, mkuu wa Wasalvatoriani mwingine. Na mimi nikapata nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi. Kimsingi nilitaka kwenda kama sabatiko, kwenda kupumzika. Lakini nilipofika huko wao wakaniomba, na mimi nilikuwa na hamu pia ya kusoma, ingawa sasa niliona toka wakati ule waliponiaidia nikasome liturujia na muziki Roma, imepita miaka zaidi ya karibu 10. Nilipoteza hamu ya kusoma, lakini baadaye nilipoona kwamba uwezekano huo upo, basi nilipokwenda Uingereza moja kwa moja nimeanza masomo ya sheria za kanisa katika chuo kikuu kishiriki kinaitwa Heythrop College, chuo kikuu kishiriki cha London University. Kule nikasoma sheria za kanisa, nikapata degree ya uzamili mwaka 2012.
Baba, nikurudishe nyuma kidogo. Umetuambia hapa kwamba ulipopata daraja takatifu ya upadre, ulivyopelekwa parokiani, haukupita hata mwaka mmoja, ukapelekwa kwa mlezi sio wa nini. Ni kipindi kifupi sana. Watu wanasema sasa huyu padre amepadishwa tu juzi, anakuja kwa mlezi wa nini na nini. Kwa upande wako ilikuwaje? Maana ni muda mfupi sana umepewa upadrisho, lakini ukawa unafanya vitu vingi, mara mlezi wa wanovisi, mara nini. Wewe kwa upande wako ulikuwa unaona hiyo hali ikoje?
Kwa upande wangu ninaona kwamba hii tusemeje kwamba ni wakubwa wangu waliniona na naweza kukaa na vijana nikawaelekeza vitu wakanielewa.
Ndiyo.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana kuwa paroko. Nilikuwa natamani sana kuwa paroko, na kwa kweli toka nipate upadisho sasa miaka 22, uparoko nimekuwa paroko kwa miaka 4 tu. Nimekuwa paroko kwa miaka, tena ni nje ya nchi.
Katika miaka 22 yote.
Uingereza ndio nilikuwa paroko kwa miaka 4. Lakini hapa Tanzania nilishikilia kama paroko miezi 3 tu. Kabla sijaenda Uingereza waliniambia nishikilie parokia miezi 3 tu. Nilitamani kwa kweli kuwa paroko, lakini wakubwa wangu waliona kwamba nina kipaji cha kukaa na vijana, nikawaelekeza na nikawalea. Na hiyo hata mimi naona pia kwa namna fulani ninacho kipaji hicho, naweza kweli na ninapenda kukaa na vijana na kuongea nao na kuwaelekeza. Nadhani hicho ndio kilichowavutia wakubwa wangu wanipangie kazi hizo na sio kazi za parokiani.
Naam. Na moja ya cheo kikubwa kabisa katika shirika fulani, labda katika nchi fulani, ni kuwa provincial wa shirika hilo katika nchi hiyo husika. Wewe kwa upande wako ulivyokuwa mkuu wa shirika wa Salvatoriani Tanzania, najua uliona vitu vingi sana. Unaweza kutuambia kidogo sasa kuhusiana na hali ya wito kwa upande wako sasa, unaona kwamba labda kwa kipindi nilichokuwa provincial wito ulikuwa hivi na sasa hivi naona wito uko hivi, ni washauri nini vijana waende kwenye wito na vitu kama hivi, au ni nini cha kufanya hasa?
Ndio. Tuseme hali ya mito kwa kipindi kile nilichokuwa mkurugenzi na hata nilipokuwa provincial, niliona hali ambayo ni ngumu kuielezea kidogo, kwamba mtu anapenda kujiunga na utawa kwa ajili ya nini hasa. Kwa upande mmoja niliona vijana wengi walikuwa hawajui wanachokiomba. Anaomba kujiunga na shirika la kitawa lakini hajui ni nini utawa wenyewe. Hilo nilili experience hasa wakati nilipokuwa mkurugenzi wa mito, kwamba mtu anaweza kafikiri kwamba kule kuna maisha mazuri zaidi, kwa hiyo anakimbia ugumu wa maisha labda huku mitaani, anakimbilia utawani akidhani kuna maisha bora zaidi au maisha mazuri zaidi. Lakini kwa kitu kingine nilichokigundua ni kwamba kule kutokuelewa vizuri kunahitaji mtu aelekezwe, na kwa kweli ndicho nilichokuwa nakifanya daima. Kwa Kiingereza tunaweza kusema purifications of intentions, yani ku purify nia zile. Mtu anakuwa na nia ya kutaka kuwa padre labda kwa sababu ya lengo fulani, lakini kumwelekeza kabisa padre maana yake nini hasa, au utawa maana yake nini, na labda padri mtawa anakuwaje, na kwa nini ni tofauti na padri wa jimbo. Hapo ndipo nilipokuwa napata changamoto na kuwaelewesha vijana waweze kuelewa vizuri ili wajue ni nini hasa wanachokitaka.
Okay.
Ndio.
Na kwa upande wako unaona kwamba Sayansi na teknolojia na utandawazi kwa ujumla inaweza kuwa ni moja ya changamoto ya kupunguza miito katika kanisa.
Ni kweli hiyo ni hoja mojawapo ambayo inapunguza miito katika kanisa na katika utawa na hata katika mapadre wa jimbo. Utandawazi umechangia kwa namna moja au nyingine, directly au indirectly. Ndio. Ni hiyo ni moja ya sababu zilizorudisha nyuma labda kwa ajili ya miito kwa kipindi fulani. Kwa sasa hivi mimi ninaona kwamba miito kama imerudi tena kwa nguvu. Kuna kipindi hapo katikati kulikuwa na shida kubwa sana ya miito, lakini tulishangaa ni sababu gani. Kwa hiyo kulikuwa na sababu nyingi, kulikuwa na factors nyingi nyingi tu, lakini utandawazi ilikuwa ni mojawapo, ndio kati ya sababu hizo. Sasa hivi sioni kama ni utandawazi inaweza kuwa ni shida sana, kwa sababu sasa hivi pamoja na utandawazi lakini bado tunapata vijana wengi wanaojiunga kwenye upadre na utawa. Kwa mfano katika jimbo letu tayari tuna kwa sasa hivi jimbo la Morogoro tuna waseminari 33, waseminari wakuu tu wanaosoma falsafa na teolojia, ukiacha waseminari wadogo.
Wa jimbo la Morogoro.
Ndio, wa jimbo la Morogoro waseminari wakuu 33 wanaosoma falsafa na teolojia. Lakini hili pia nimeuliza kutoka majimbo mengine, pia wanao waseminari wengi wa kutosha kwa sasa. Sio kwamba wa kutosha, tunahitaji zaidi, lakini basi tunaona hali ya mito kama imeongezeka kwa sasa pamoja na changamoto hizo nyingine. Hii inaweza kutokana na kwamba jitihada zaidi zimefanyika za kuwaelimisha vijana au lakini pia kuna kipindi tumesali sana kumwomba Mungu atuongezee miito katika kanisa. Kwa hiyo si ajabu kwamba Mwenyezi Mungu pia analibariki kanisa kwa kulijalia miito kutokana na sala zetu. Kwa hiyo zipo fakta kadhaa zinazoweza kuchangia katika hilo.
Naam. Na pia vipi unaona kidogo siku hizi tumeona utandawazi huo unatumika katika masuala ya uinjilishaji. Naona kuna kwenye mitandao watu wanaweka mafundisho, wanaweka nini. Unaona kwamba pia japokuwa kuna wengine kama inawarudisha nyuma, wanaangalia vitu ambavyo sivyo. Je, pia inaweza kuwa ni njia mojawapo ambayo ikawa ina boost na kufikisha neno la Mungu linapotakiwa kufika?
Utandawazi ni msaada mkubwa sana kwa uinjilishaji. Kwa mfano, mwanzilishi wetu wa Salvatoriani ambaye ametangazwa kuwa mwenye heri mwezi uliopita, toka mwanzo miaka 1800 huko alihimiza sana shirika litumie vyombo vya habari, litumie vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kuinjilisha. Kwa hiyo utandawazi mimi naona ni chombo kimoja kizuri sana kwa ajili ya uinjilishaji. Kama ulivyosema, ni kweli baadhi ya vijana au watu wanarudishwa nyuma. Shida kubwa ni kwamba unapofungua sehemu fulani utakuta matangazo yanaweza yakaja hata kabla hujafanya kile kitu ambacho ulitakiwa kukifanya, na pengine matangazo yanakuja na picha ambazo si nzuri, hazikubariki. Kwa hiyo zinavuruga kidogo, pengine zinamvuruga mtu, sasa anahama kabisa hata kile alichotaka kukifanya, anaangalia tena hata pengine picha ambazo hazikubariki. Kwa hiyo kimsingi utandawazi unasaidia sana, lakini basi inatakiwa kweli wa vijana wajicontrol na watumie utandawazi kwa ajili ya uinjilishaji na vile vitu vingine visivyofaa kuviweka pembeni. Hivyo utandawazi au teknolojia hii mpya inaweza kutusaidia katika kuinjilisha.
Naam, twende kidogo kwenye uteuzi wako wa kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro. Labda utuambie kwamba wewe ulikuwa ni msimamizi wa kitume wa jimbo hili na wewe pia umeteuliwa kuwa askofu wa jimbo hili. Je, hapo kutakuwa na mabadiliko ya kiutendaji au sasa tu utakuwa tu yani jina limebadilika lakini majukumu unatenda yale yale?
Kwa kiasi kikubwa sana majukumu yanabaki kuwa yale yale, lakini yapo yanayoongezeka. Yapo yanayoongezeka. Kama msimamizi wa kitume wa jimbo nilikuwa na kazi karibu zote isipokuwa kutoa daraja la ushemasi na upadre na kazi nyingine ambazo zimekuwa reserved kwa ajili ya askofu wa jimbo. Kwa hiyo kuna kazi ambazo nilikuwa siwezi kuzifanya Kama kutoa madaraja ya ushemasi na upadre, lakini kuna shughuli nyingine za ambazo za askofu zimewekwa maalum kwa ajili ya askofu, kwa mfano kubariki mafuta siku ya Alhamisi Kuu na baadhi ya mambo ambayo yameachwa hayo kwa ajili ya askofu tu. Kwa hiyo hayo kweli nilikuwa siyafanyi, lakini sasa kwa uteuzi huu kama nikiwekwa wakfu na kusimikwa, na natumaini haya yote inaweza nikayafanya, kwa sababu hayo yalikuwa siwezi kuyafanya kwa sababu sikuwa askofu.
Je, kuna kitu chochote personal ambacho kitabadilika ambacho kilikuwa kwa Padre Lazarus Msimbe ambacho sasa hatakifanya akiwa mhashamu?
Kama personal hakuna kinachobadilika. Mimi ninabaki ni yule yule, naishi na watu vile vile kwa kadiri ya moto yangu au tuseme kauli mbiu yangu ni kuwapenda watu wote bila ubaguzi wowote. Na ndio maana nimesema hata kwenye barua zangu, upendo hushinda yote. Maana yake ninaweka kipaumbele kuwapenda watu wote bila ubaguzi wowote na kuwatumikia watu wote kwa unyenyekevu mkubwa bila ubaguzi wowote.
Ndio.
Sina kinyongo chochote na mtu yeyote, tena hata watu ambao wameniumiza mimi sinaga na shida nao, wala hata silipizi kisasi kwa mtu yoyote.
Ndio.
Hiyo ni tabia yangu ambayo Mungu amenijalia. Najisikia amani kabisa na mtu yoyote. Yeah.
Baba, tunafahamu pia kwamba Mungu huwa anawajalia karama mbalimbali watu wake ambayo amewaumba. Na wewe umetuambia hapo mwanzo kwamba una karama ya muziki. Hebu tuambie kidogo hii karama ulipatapataje? Ilikuwa ni hamu yako kuwa mwanamuziki na unaitumiaje sasa baada ya kupata upadri na sasa uaskofu?
Kwa kweli kama nilivyosema mwanzoni, mama yangu alikuwa ni mwanakwaya na alipenda sana kwaya, na hata mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda pia kwaya na nilikuwa naenda kuimba hata toka nikiwa shule ya msingi. Lakini kuhusu kuendeleza kipaji hicho cha kwaya na mziki mpaka kuja kucheza kinanda na kujua nota, sikufikiria kama ningependa kujifunza vitu hivyo. Niliona kuimba tu inatosha. Lakini nilipokuwa nasoma seminari ndogo, nilikuwa na rafiki yangu mmoja tukisoma naye kule, anaitwa Dennis Ndomba, Mbenediktini. Yes. Basi yeye alikuwa tukimaliza tu chakula cha mchana, yeye alikuwa mtaalamu sana wa muziki, anakwenda kucheza kule kwenye kuna chumba fulani kulikuwa na kinanda cha kujifunzia. Kila baada ya chakula cha mchana anakwenda. Sasa akawa ananiomba na mimi niende. Nikamwambia sasa wewe si nenda ukacheze huko, mimi naenda kucheza mpira. Basi kwa sababu nilikuwa napenda mpira pia. Basi yeye alikuwa ananing'ang'aniza tu twende, na kweli tumekwenda mara kadhaa, namwacha yeye anacheza, akimaliza tunarudi. Lakini siku moja akaanza kunilazimisha, bwana cheza. Nikasema mimi sijui. Akasema mimi nakufundisha. Akaanza kunifundisha. Basi amenifundisha nota kama mbili tatu hivi, nikacheza, nikajisikia utamu sana. Nikasema kumbe inakuwa safi, unajisikia vizuri eh? Kwa hiyo toka pale nikajenga hamu kabisa sasa ya kuzijua nota zenyewe na kucheza kinanda. Ndipo akaanza kunifundisha rasmi kabisa nota na kucheza kinanda. Na kwa kweli nilikiendeleza hicho mpaka nilipokwenda falsafa Kibosho, nikachaguliwa kuwa organist, yani mcheza kinanda pale shuleni na choir master. Kwa sababu hakukuwa na, yani katika watu wanaojaribu mimi nilionekana ni bora. Kwa hiyo kumbe ikaniongezea ujuzi mpaka nilipokwenda Segerea, tulikuwa organist wanne sasa, tulikuwa tunapangiana zamu. Kila wiki mcheza kinanda mmoja anacheza kwa wiki. Tayari nishakuwa mtaalamu, najua nota na kucheza kinanda. Na kwa bahati nzuri pia nilijifunza hata kutengeneza baadhi ya nyimbo. Kuna nyimbo chache nilitengeneza ambazo zimeshawahi kuimbwa. Ndio, na
Hebu tushirikishe kidogo hizo nyimbo angalau.
kuna wimbo ambao wameshaurekodi karibu kama mara mbili. Ni wimbo wa shirika letu unaimbwa, huu ni uzima, uzima wa milele, kukujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristu uliyemtuma.
Safi kabisa.
Huo ulikuwa wa shirika, lakini kuna nyimbo nyingine chache ambazo nimejaribu kuzitunga. Bahati mbaya sina muda kwa sababu ya majukumu mengi, lakini kuna walao chache ambazo nilizitunga.
Je, baada ya kupewa sasa daraja takatifu ya upadre, ulishawahi kupiga kinanda labda kanisani au majukumu ya kipadre yalizidi matamanio ya kuendelea kuwa organisti?
Kwa kweli kwa hapa Tanzania niliwahi kucheza kwenye matukio tu ya muhimu, yani ilikuwa ni muhimu nicheze. Na mara kadhaa nilikuwa napenda kucheza masifu. Hata nilipokuwa mlezi hapa Jordan, kwa seminari, siku za Jumapili tuna baraka kuu. Kwa hiyo ile, kwa sababu shemasi anaweza kuongoza baraka kuu, mimi nilikuwa nacheza kinanda nyimbo zote na baraka yote mpaka mwisho. Kwa hiyo ilikuwa haina shida kabisa, nilikuwa nacheza. Tofauti na labda kwa sababu sasa mimi ni padre, kwenye misa siwezi kucheza kinanda niache kusali misa. Lakini kwenye matukio kadhaa ambayo sio lazima nisali misa, nilikuwa nacheza kama baraka kuu au masifu, nilikuwa nafanya hivyo.
Na vipi ukishakuwa askofu ndio itashindikana kabisa?
Mimi sioni kama itashindikana kabisa, ni ikitokea nafasi kama hizo kwamba sio lazima mimi ndio ninaongoza misa na kwamba inabidi labda mtu acheze kinanda, naweza nikacheza bila shida kabisa. Nyimbo ambazo naweza kuzifahamu naweza kucheza, lakini naweza kujifunza pia nikacheza bila shida, kwa sababu nimefundishwa pia na mwalimu wangu mmoja amesema kwamba watu wengine wakishapata sijui upadri au askofu wanaacha vipaji vyao. Mimi naona singependa kuacha vipaji vyangu, lakini kadiri ya nafasi na uwezekano wa kufanya hivyo.
Je, ndugu jamaa pamoja na marafiki, naposema ndugu namaanisha hasa familia, walichukuaje hilo swala la wewe kuteuliwa sasa kuwa askofu? Wenyewe kwao walipokeaje hiyo taarifa?
Hiyo taarifa aliniambia kaka yangu siku moja, akasema mimi nasikia sikia tu watu wanasema kwa nini wanamchelewesha huyu kumtangaza kuwa askofu. Nikasema hayo ni mambo ya maneno maneno ya mitaani tu. Anyway, lakini basi baada ya uteuzi kaka yangu na dada yangu waliniambia kwamba hatukutegemea kitu cha namna hiyo. Kwa kweli hatukukitegemea kitu cha namna hiyo. Lakini basi kwa vile Mungu ameamua na umeteuliwa, basi mimi nafikiri ni kumshukuru tu Mungu na kumuomba aweze kukuongoza na kukuangaza katika hicho alicho kuitia. Na kwa kweli tuseme ukweli ni kwamba kesho wameniita niende nyumbani kwangu huko milimani kijijini Homboza. Na wazo kuu hasa ni kwamba dada yangu mkubwa na kaka wameniomba tusali misa nyumbani pale nilipozaliwa, kusudi tuwaombee wazazi wangu, wazazi wetu ambao wote wamefariki, baba na mama, lakini na ndugu zetu wengine marehemu. Kumshukuru Mungu, lakini kuwaombea hao pia marehemu wazazi wangu na ndugu zangu. Na basi ili waniulize maswali mengine ambayo wanayo mengi
Basi labda
katika kuendelea kushangaa jambo hili lililotokea. Lakini tumeona msisitizo kwanza tusali misa ya shukrani, lakini hasa pia kuwaombea wazazi wetu.
ambalo amina, wapumzike kwa amani.
Ndio.
Labda katika safari yako yote hii ya wito, kuna vitu fulani ambavyo umevifanya unajivunia kwamba kweli hamu ya moyo wangu baada ya kuwa padre, nilivyofanya kitu fulani nimejisikia kweli mimi ni padre.
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho ulifanya unajivunia kwamba katika upadre wangu nimefanya kitu fulani?
Ya, kwa kweli jambo la kwanza ambalo ni mimi mwenyewe ninajisikia utume wangu kama padre hasa kwa njia ya mahubiri, hiki kitu kimenifurahisha kwa sababu nimepata feedback mara kadhaa kwamba mahubiri yako tunayaelewa vizuri na yanatusaidia. Hicho kitu kinanitia moyo na kinanifurahisha. Nafurahia upadre wangu hasa kwa njia ya mahubiri ninapowahubiria watu. Najiandaa vizuri na matokeo yake ninayaona, watu wananipa feedback. Lakini la pili, kwenye malezi, Nilipofanya malezi ya waseminari, malezi ya wanovisi, watawa wale, ninapata feedback kwamba kwa kweli malezi yako yametusaidia na kutufanya kuwa kama tulivyo. Kwa hiyo ile feedback inanitia moyo kwamba kumbe sikupoteza muda bure kushughulika na malezi. Lakini la tatu, kuna baadhi ya watu ambao nimewasaidia kwa njia ya kuwasaidia kulipa ada ya shule na nini. Sio mapadri wala sio watawa, lakini waliniomba msaada. Na mimi kwa sababu kauli mbiu yangu toka mwanzo ilikuwa ni upendo, kuwapenda watu wote bila masharti. Kwa hiyo watu walioniomba msaada niwasaidie, niliwasaidia kutokana na ile haki yangu, labda pocket money nilikuwa napata, nilikuwa naigawa karibu zaidi ya nusu, nilikuwa nawasaidia watu ambao wanahitaji msaada ule. Kwa hiyo wapo baadhi ya watu wavulana na hata baadhi ya wasichana ambao wanafurahia, wanashukuru ule mchango wangu kwao katika maisha yao. Na kitu kingine ambacho kinanifurahisha au najisikia kinanipa amani, ninajaribu kujifunza funza kuandika vijitabu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitabu ambavyo nimeandika watu wamevipenda na wananitia moyo kwamba uendelee kuandika kwa sababu kweli vinawasaidia watu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Lakini wanasema kwamba palipo na mafanikio hapakosi changamoto.
Ndio.
Ni matumaini yangu pia ulipitia katika changamoto mbalimbali. Labda pia kama ungependa kutushirikisha changamoto ambazo ulipitia na namna ambavyo ulizikabili, labda itakuwa fundisho kwa watazamaji mbalimbali ambao wanatutazama sasa.
Ni changamoto tuseme kwa ujumla au katika uwanja fulani katika utume.
Unaweza ukaweka kwa ujumla au ukachanganya tu vyote, ili mradi changamoto zile ambazo unaona zinaweza kuelezeka katika jamii.
Ya changamoto ambazo nimezipata ni changamoto ambazo labda mapadri wengi wanazipata pia, za hali yetu ya upadre na uchungaji. Wakati mwingine tunafanya kazi katika mazingira magumu, wakati mwingine yani kiuchumi, mazingira magumu kiuchumi. Kwa hiyo mpaka unaweza ukajifikiria kwamba sasa kwa nini nilichagua kuwa padre, lakini basi hiyo unajifariji, baadaye unasonga mbele. Lakini changamoto nyingine ni upande wa kufikiriwa vibaya. Upande wa kufikiriwa vibaya. Mtu unaweza ukatenda kitu kwa nia njema kabisa, lakini watu wanakufikiria vibaya kabisa. Tena mpaka mtu unashangaa, hivi ilikuwaje mpaka wakafikirie vile? Kwa hiyo hiyo changamoto nimekumbana nayo sana. Hasa kwa mfano nilipokuwa nawasaidia baadhi ya watu ambao wana shida. Kuna kati ya nimesema ninawapenda watu wote bila ubaguzi. Wapo wavulana niliowasaidia, lakini wapo wasichana niliowasaidia. Sasa hawasemi chochote kuhusu wavulana niliowasaidia, ila wanasema kwa upande wa wasichana, kwa nini nimewasaidia hawa wasichana, wakidhani kwamba nina uhusiano nao. Lakini mimi sikuwa na uhusiano na mpango wowote ule. Kwa nia njema tu nasaidia watu, lakini watu walitengeneza hadithi zao. Kwa hiyo kufikiriwa vibaya kwa namna fulani, ile ni changamoto ambayo pia iliniumiza sana. Na manake nisingekuwa na moyo, unaweza ukakata tamaa kuwasaidia wengine. Ni jambo la kujifunza. Na kwa kweli mimi ninaona katika dhambi ambazo watu tunazitenda sana ni zile za kudhaniana vibaya.
Ndio.
Yeah.
Labda kuelekea mwishoni kabisa tukiwa tunamaliza kipindi hiki, labda nikupe nafasi sasa uweze kuambia neno lolote Wakristo ambao wanatutazama kwamba wewe umeteuliwa na Baba Mtakatifu kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Bila shaka utakuwa na kitu chochote cha kuambia wana Morogoro, lakini pia Wakristo wote ambao wanatutazama kupitia channel yetu ya Jugo Media.
Ndio, jambo ambalo ningependa kuwaambia waamini wa Jimbo Katoliki la Morogoro na labda waumini kwa ujumla Tanzania na popote pale ulimwenguni na watu wote wenye mapenzi mema. Jambo ninalotaka kulisema hasa kwa sababu nimeteuliwa kuwa askofu wa jimbo hili, mimi napenda kusisitiza sana jambo la kumtegemea Mwenyezi Mungu ni jambo la muhimu sana.
Yaani kumweka Mungu mbele na kumtazama yeye, yaani kuepuka makundi yasiyo ya lazima, yasiyo na maana. Ni jambo, yaani mtu usimame kwa miguu yako mwenyewe, usiingie kwenye mikumbo. Kuingia kwenye mikumbo ya watu unaweza ukapoteza dira kabisa. Wewe ujue nini unachotaka kukifanya na usimamie hicho. Chaguo lako ulilolichagua katika maisha ulitunze. Maana yake ninachotaka kutoa kama ujumbe wangu kwa waamini na hata wasio waamini kwamba kile ulichokichagua katika maisha yako ukiheshimu na ukitunze, na wale wenye viapo wavitunze viapo vyao. Kama ni watawa waheshimu nadhiri zao, kama ni mapadri waheshimu viapo vyao na ahadi zao, kama ni watu wa ndoa wajitahidi kuheshimu viapo na ahadi zao za ndoa. Kila mmoja aheshimu vile viapo vyake katika maisha na kuheshimu chaguo lako, ndio utaweza kuwa na amani katika maisha. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ningependa kuonyesha changamoto ambazo zinakabili dini yetu, zinakabili jamii yetu. Changamoto kwa mfano za ukosefu wa imani bado sana hapa Afrika, hata hapa Morogoro, labda hata katika majimbo mengine. Kuna imani za kishirikina nyingi sana ambazo zinawasumbua sana watu. Hapa Morogoro nimekuta kila walipokuwa wakisoma risala wanataja changamoto hiyo mojawapo. Imani za kishirikina zinawasumbua sana watu. Hizo mimi ninawasihi watu waachane nazo, na wale wachungaji au mapadre tujitahidi kuwafundisha watu wajaribu kuepukana na imani hizo za kishirikina. Lakini changamoto nyingine ni uchumba sugu. Uchumba sugu limekuwa tatizo kubwa kwenye parokia nyingi sana hapa Morogoro, lakini na imani hata katika majimbo mengine. Nawahimiza sana wale wanaokaa kwenye uchumba. Yaani ukiona miaka mitatu bado mnachunguzana, minne mpaka mitano, yani hapo kwa kweli hakuna upendo wa kweli. Ni lazima kutoa maamuzi walao hata ikifika miaka mitano walao, yani basi kwa kuvumilika. Watu mfunge ndoa. Kama humwamini huyo, tafuta mwingine ufunge naye ndoa ili uweze kukaa kwenye maagano yanayokubalika kijamii na hata katika dini. Hizo ni changamoto ambazo ninawahimiza sana watu waziepuke. Lakini la mwisho, ninapenda kuwasihi sana hasa vijana na watu wengine ambao wanaweza kujiingiza katika mambo ambayo ni mabaya katika jamii zetu, hasa mambo ya ushoga. Haya ni mambo ya kuyapiga vita. Mambo ya ushoga, mambo ya kusagana, ni mambo yasiyokubalika. Inabidi kuyapiga vita kwa sababu yanavuruga jamii yetu, yanavuruga hata dini na hata mtu binafsi. Unakosa amani hapa duniani kwa sababu unaishi tofauti na vile ulivyoumbwa.
Ndio.
Huo ndio ujumbe wangu kwa kifupi.
Naam, Baba Askofu Mteule, tunakushukuru sana. Kwa niaba ya timu nzima ya Jugo Media tunakushukuru sana kwanza kwa kutupa nafasi hii. Tunafahamu pia sisi ni wadogo sana, umetupa nafasi kubwa sana kuweza kupata mawili matatu kutoka kwako. Umetushirikisha historia fupi ya maisha yako, lakini namna ulivyopokea taarifa hii ya uteuzi huo. Kwa hiyo tunakushukuru sana baba, na tunakuombea zaidi Mungu aweze kukubariki.
Nashukuru sana. Nawashukuruni sana na karibuni tena na tena. Mimi nipo, mkiwa na hitaji lolote lile tunaweza kusaidiana kuinjilisha. Asanteni sana.
Asante. Lakini kama nataka nikurudishe nyuma kidogo, ulisema pia mwanzilishi wa shirika la Wasalvatorian alikuwa anawasihi watu kutumia vyombo vya habari na vitu kama hivyo. Nina ombi moja kwako.
Ndio.
Nimeona nililete mapema, maana baadaye ukisha kuwa na nini inawezekana ikawa ngumu kukupata, lakini kulingana na ulivyosema kwamba utaendelea kuwa vile vile, hautabadilika. Ni matumaini yetu pia kwamba tutaendelea kukupata.
Ndio.
Ni kwamba wewe ni mtaalamu wa masuala ya sheria za kanisa, na kidogo imekuwa kuna changamoto nyingi sana, watu wanatafsiri vibaya sheria za kanisa na nini. Ni wazo ambalo nimelipata hapa hapa kwamba tunaweza tukawa na kitu kinachohusu sheria za kanisa, then tukawa tunapata mambo mawili matatu kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mtaalamu wa haya masuala.
Ninawakaribisha sana Kwa kiwango nilichofikia nilisoma sheria za kanisa kwa level ya degree ya uzamili.
Ndio.
Kwa hiyo ninawakaribisha sana kwa maswali au kwa ushauri. Ninaweza kuchangia kile ninachokifahamu bila shida yoyote.
Naam, basi mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, hapo ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki cha Wito Wangu, ambapo tulikuwa na Askofu Mteule wa Jimbo Katoliki la Morogoro, Askofu Mteule Lazarus Vitalis Msimbe. Tumeweza kuongea naye mambo mengi, ametushirikisha vitu vingi kuhusiana na historia yake hii. Nikusihi uendelee kuwa pamoja nasi katika vipindi vingine ambavyo tunakuletea hapa Jugo Media. Nilikuwa nakuongozea kipindi hiki ni mimi Ibrahim Gores. Nikusihi tuendelee kuisubiria ile tarehe nyingine ya muhimu sana kwa baba yetu ambayo atawekwa wakfu. Ya kwanza ilikuwa ni ile ya kuzaliwa, ya pili ya kupata daraja takatifu ya upadre. Basi tusubiri na hii nyingine ya kusimikwa, japokuwa yeye binafsi anaweza kuwa na nyingi za muhimu zaidi, lakini basi nikusihi tuendelee kuwa pamoja mpaka wakati mwingine. Kwa heri.